Kutoka tangu ilivyotimia saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji mbona unisikiliza popote pale ulipo, karibu tena, bado tuko pamoja na wewe, na kama nilivyokujuza, baada ya maofisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka, nilikujuza kwamba kutakuwa na wageni wengine, na hapa niko tayari na wageni. Niko na Simon Mbago, afisa ardhi huyu, niko na Amos Msambila, mratibu mradi wa KAPs Foundation, lakini niko na Ashley Mtono, diwani wa kata ya Saadani, niko naye hapa. Lakini kubwa zaidi leo tunakwenda kutizama kuhusiana na swala zima la haki za ardhi kwa wanawake, na kumbuka huu ni mradi wa takriban miezi 8 na ulianza tangu mwezi Julai na utakwenda kumalizika mwezi Februari ama mwezi wa pili. Na kubwa zaidi, mradi huu uko chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society na hii ni koti ya pili. So ni nafasi nzuri kabisa kwako wewe mkazi ambao unatusikiliza kuona basi ni namna gani mradi uko vipi na unafanyije kazi na kwa nini wamebezi zaidi kwenye upande wa wanawake na sio upande mwingine na vitu kama hivyo. Kwa kuanza, naomba nimkaribishe yule kiongozi mwenyewe, nazungumzia yule ofisa wa mradi aweze kutupa mawili matatu basi na atupe tu japo introduction, unasema utangulizi wa mradi na namna unavyofanya kazi na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante kwa kupata nafasi hii. Kwanza naomba nijitambulishe. Mimi jina langu naitwa Mr. Amos Msambila, ni mratibu wa mradi kutoka shirika lisilo la kiserikali liitwalo KAPs Foundation.
Ndio.
Mradi huu umejikita swala zima la kumwezesha mwanamke aweze kupata au kujua haki yake ya kumiliki ardhi na mali. Na kama ambavyo umesema ni mradi wa miezi 8 ambao tulianza mwezi wa 7 na tunategemea kumaliza mwezi wa 8. Asante.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Amosi Msambila. Na labda pengine swali jingine kwa najaribu kujiuliza kwamba kwa nini iwe haki za ardhi kwa wanawake na isiwe kwa wakazi wote ama Watanzania wote au kwa jinsi zote? Karibu.
Okay, mradi huu umejikita zaidi kwa wanawake kwa sababu ndiyo sehemu kubwa wanaonyanyasika kutokana na mila potofu na tamaduni ambazo zimezoeleka, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa hawapati nafasi ya kuweza kumiliki ardhi na mali. Na ndio maana tumeweza kujikita huko kumwezesha mwanamke ili aweze kutambua haki yake ya msingi katika kumiliki mali na ardhi.
Okay. Kwa hiyo ndio sehemu kubwa na ndio maana mkaamua kujikita zaidi kwa upande wa wanawake. Sawa, najua kwenye upande wa matatizo na changamoto na hali jinsi ilivyo umiliki wa ardhi, tuko na afisa ardhi, yeye atakuwa na taarifa sahihi zaidi hususani katika maeneo hayo kwamba hali ikoje.
Kwanza naitwa Simon Mbago, ni afisa ardhi halmashauri ya wilaya Mufindi. Sisi kama halmashauri tumekuwa tukifanya kazi za uathimishaji wa ardhi katika makundi yote. Sisi tunafuata utaratibu wa kisheria kwa sababu kwenye masuala ya umiliki, upatikanaji na utumiaji wa ardhi upo kikatiba kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki. Kwa hiyo kwa sisi, mtu yeyote atakayekuja kuomba ardhi katika ofisi za ardhi au mamlaka nyingine yote ambayo sisi tunaisimamia, moja kwa moja wote wana haki sawa ya kupata, kutumia na kumiliki ardhi ikiwemo kundi la wanawake. Changamoto kama alivyosema mratibu kwamba kundi la wanawake lilikuwa tokea kulingana na tamaduni zetu, lilikuwa ndio kundi ambalo linaonekana linabaguliwa sana, linaonekana halina haki pengine ya kumiliki ardhi kulingana na mila na tamaduni tulizozizoea za Kiafrika kwa asilimia kubwa. Kwa Afrika tuko hivyo kwamba anaonekana mwanaume ndo ana haki zaidi, na hii inaonyesha kwenye ngazi ya familia, pia hata kwenye ngazi ya maamuzi ya kiutawala. Zamani wanawake walikuwa hawashirikishwi kwenye maamuzi. Sasa mabadiliko ya sheria yalikuja kuweka hili jambo sawa. Kwanza katiba inasema watu wote tuko sawa, mwanamke, mwanaume, wote tuko sawa katika kupata, kutumia na kumiliki ardhi.
Ndio.
Lakini sheria za ardhi za mwaka 1999, sheria zote mbili, sheria namba 4 na sheria namba 5, zote zinaeleza kwamba makundi yote yana haki ya kumiliki ardhi katika hali ya usawa kwa namna yoyote ile ya upatikanaji wa ardhi ambazo zimeelezwa kwenye sheria, kwamba mtu anaweza kanunua, anaweza karithi au akagaiwa na serikali. Kama mnagawa na serikali, basi wanagawa katika hali ya usawa. Maombi yanajadiliwa katika hali ya usawa. Kwa hiyo kama serikali Kwenye swala hili la umiliki wa ardhi, sisi tunajadili makundi yote katika hali ya usawa. Shida tunapata hayo maeneo ambayo ya watu binafsi sasa, huko ambako sasa migogoro na kero mbalimbali zinazotoka kwenye kundi la kina mama kwamba wananyimwa haki zao za kupata ardhi, kutumia au kumiliki ardhi. Sasa lakini sheria zimekuja zimeweka huo usawa, kila mmoja ana haki ya kupata ardhi, kila mmoja ana haki ya kutunza na kusimamia mali ya familia. Sasa kama baba na mama wote wana haki sawa mbele ya sheria, sasa pia mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria.
Okay. Sawa, wanawake wana haki na wao kumiliki ardhi kama ilivyo ada. Na moja kati ya changamoto kubwa, msikilizaji ambao unatusikiliza, kwamba kumekuwa na mfumo dume sana ndani ya jamii zetu kiasi kwamba wanasema mwanamke kitendo cha kuolewa tu anakuambia ardhi ataipata kwa mume wake huko huko, kwamba hawezi akapata haki tena na yeye, kwamba bwana ardhi hii kipande hiki na yeye cha kwako na nini, ndio hivyo. Na hii tumeshuhudia katika maeneo mengi sana, migogoro kama hii ipo. Tuko pia na Veronica Chapuga, huyu ni mjumbe wa baraza la ardhi la wanawake kata ya Saadani. Kwa hiyo yeye ni mjumbe, na nafikiri kama mjumbe pia ni miongoni mwa wanawake ambao basi wamekuwa wakishuhudia migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikitokea katika kata hiyo, na hususan mwanamke namna ambavyo amekuwa akinyanyaswa na vitu kama hivyo. Lakini tutakuwa na ushuhuda pia kutoka kwa Diana Msimbwa, huyu ni mnufaika mradi. Baada ya elimu kutolewa, inaonekana tayari yeye amenufaika kwenye hili. Labda nikianza na Veronica, kwa upande wako wewe kama mjumbe wa baraza la ardhi la kata, kwanza kama mjumbe, mnafanya kazi gani kwa kushirikiana na mradi kuhakikisha kwamba mwanamke huyo ananufaika na anapata haki zake za msingi kwenye ardhi?
Kwanza kabisa tunajitahidi kutoa elimu kwa wanawake wenzetu kutokana na mafunzo tuliyopata ili kuwaelimisha wapate haki zao za kimsingi hasa za umiliki wa ardhi.
Okay. Na unaweza ukatuambia labda pengine kwa experience yako hapo zamani hali ilikuwaje kwenye swala zima, ukizungumzia tu mwanamke kumiliki ardhi, hali ilikuwaje?
Kwa hapo zamani ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kumiliki ardhi. Na hapo zamani wazee wetu walikuwa wanapenda sana kuwamilikisha watoto wa kiume kuliko sisi wa kike.
Yeah.
Hiyo ni sio ardhi peke yake bali hata mashuleni.
Mm.
Mwanamume alikuwa anapewa kipaumbele kuliko mwanamke.
Okay. Kwa hiyo hiyo hali ndo ambayo ilikuwa tuseme tumezaliwa tukiwa katika mifumo hiyo.
Ndiyo.
Lakini vipi elimu ambayo inatolewa, unaona kuna matunda ama uwezekano wa kwamba jamii ikabadilika ikatoka kabisa kwenye huo mfumo?
Kwa kweli kutokana na elimu tunayoipata inatuwezesha au inatusaidia watu kujijua, kujitambua saizi kama una haki ya kutafuta haki yako.
Mm.
Ndiyo, kutokana na mafunzo tunayopata. Kwa kweli tunashukuru kwa haya mafunzo kwa sababu yametutoa katika giza, yanatupeleka kwenye mwanga. Zamani tulikuwa hatuna uwezo wa kusema unaweza ukadai haki mwanamke.
Mm.
Lakini kutokana na mafunzo haya yanatupa uwezo wa kuweza kudai haki zetu.
Okay. Kumekuwa na mtizamo wa kama mwanamke ukifikia hatua ya kupaza sauti, wanaona kama unakuwa uko juu ya mwanaume, lakini pia unaonekana kama unavunja ile miiko ya Kiafrika. Labda hili wewe kama mwanamke na upo kwenye baraza la ardhi na unatoa elimu, jamii yako inakuchukuliaje kwenye hili?
Kwa sababu saizi sisi wanawake tunasema tunaweza na kweli tunaweza. Kwa hiyo jamii ya sasa hivi kutokana na elimu tunazozipata kuna mabadiliko, watu wanaelewa. Kwa hiyo hata unapoongelea mtu aone kitu cha ajabu kwa sababu ya elimu tunazozipata.
Okay.
Zinatufikia wote kwa wakati.
Hakuna wazee wanasema mwana huyu honginyoni.
Hapana.
Hamna vitu kama hivyo.
Hamna, saizi wote tunapata elimu, tunatambua.
Maanake kuna wazee wengine bwana bado unasikia bwana huyu mwana vini tendauli huyu. Amekuwaje huyu tena, imekuwa hivyo vitu kama hivyo.
Yaani kutokana na elimu, kwa sababu elimu tunapata mchanganyiko.
Mm. Mm.
Watoto, wazee. Kwa hiyo elimu tunapopata mchanganyiko hakuna mtu anayeshtuka.
Asheli Ntono yeye ni diwani wa kata ya Saadani. Asheli Ntono ni diwani wa kata ya Saadani na niko naye hapa mheshimiwa diwani, yeye anawakilisha wananchi wote. Na kumbuka mambo haya yanachukuliwa kwenye kata, yanapelekwa kwenye bunge na kwenye bunge maamuzi mengine yanatolewa na vitu kama hivyo. Asheli, kwa kuanza, nataka tu wajuze pia na wasikilizaji waweze kufahamu. Wakati unaingia kama mheshimiwa diwani na kwenye baraza, nafikiri kuna vitu vingi sana na vitu kama hivyo. Kwenye swala zima la ardhi, ni migogoro ipi ambayo unaikumbuka sana wewe kwa upande wako ambao umeishuhudia kama diwani na unaamini kwamba migogoro hiyo kwa kushirikiana na shirika unaweza Kwa namna moja ama nyingine ikawa inapungua au inaweza ikapungua kabisa na kuisha.
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nirudie kwa majina, anaitwa Rashid John Mtono, ni diwani wa kata ya Saadani. Pia nafurahi sana kufika hapa studio ili kuweza kuutangazia umma namna gani kata ya Saadani imeweza kunufaika na mradi wa KAPs Foundation. Kimsingi wananchi wa kata ya Saadani kwa ujumla wote bila kujali mwanaume mwanamke wamenufaika sana na mradi huu. Pamoja na kwamba mradi huu umeweka kipaumbele sana kwa wanawake, lakini pia nafurahi kwamba kwa sababu niliona kwamba mradi huu ukitoa elimu upande mmoja, bado wakifika nyumbani ongeza migogoro. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba wamechukua hata baadhi ya wanaume washiriki ili waweze kutambua haki za kina mama ni zipi katika umiliki wa ardhi. Lakini nije moja kwa moja kwenye swali lako la msingi. Umeeleza kwamba toka nilivyoingia nafasi yangu ya udiwani nimekutana na migogoro gani? Kimsingi tumekutana na migogoro mingi sana, na ambayo baadaye baada ya elimu tumekuja kuitambua. Kwa nini tumekuja kuitambua? Kwa sababu ya mila na desturi za zamani zile kandamizi. Kwanza akina mama walikuwa wasemi wapazi sauti. Kwa hiyo pia kusikia migogoro unaweza kusikia tu kwa kuambiwa mitaani. Hawasemi kwa sababu ile hofu. Kama ambavyo umesema mwenyewe, akiongea mwanamke anaonekana yuko juu. Lakini baada ya kuanza kutolewa elimu, kimsingi tumeanza kuipata migogoro mingine ambayo hatukutarajia.
Yeah.
Kwa mfano wajane wamekuwa wakizulumika ardhi, na sio ardhi tu, na mali nyingine, hata urithi kwa pale nyumbani. Kwa hiyo nichukue nafasi kusema kwamba wananchi wa Saadani, naomba watumie fursa hii kuipokea elimu vizuri, lakini mwisho wa siku, kwa sababu wenzetu tumekuwa tukifanya nao mikutano ya hadhara kutoa elimu, lakini mpaka jana na juzi ni siku tatu tumefanya kwa wanawake 120, lakini 120 katika kata Saadani katika wananchi 8,000 na sehemu ni wachache sana. Kwa hiyo nitumie nafasi kutoa wito kuwaomba wale wachache waliopata elimu kwa jana kwa zaidi, basi wakafikishe ujumbe kwa watu wengine ili kupunguza migogoro ambayo ni kandamizi. Wote tunatambua kama ambavyo mjumbe wa baraza kata amesema, hapo zamani ilikuwa mwanamke hana haki ya kusomeshwa, anasomeshwa ni mwanaume. Mwanamke hana haki ya kumiliki mali yoyote ile, anayemiliki ni mwanaume. Kwa hiyo ni fursa pekee sana Foundation kwa namna kusaidia.
Nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba KAPs walijaribu kutizama kijiji chako, ni kwamba ni kijiji ambacho kilikuwa kikabiliwa sana na changamoto au ilikuwaje? Amini kwenye kata yako.
Kimsingi inapoanzishwa miradi lazima ufanyike utafiti. Kwa hiyo ukifanyika utafiti, baada mnajifunza matatizo yaliyopo. Naamini kwamba matatizo haya sio kata ya Saadani tu, lakini baada ya kufanya utafiti ilionekana Saadani ni miongoni mwa kata ambazo zina migogoro ya ardhi. Na baadhi ya maeneo mengine yamekuwa yakipita mashirika mengine, kwa hiyo unaona kuna elimu kiasi fulani inatolewa. Kwa hiyo Saadani kaonekana haijafika elimu ya aina hii. Kwa hiyo kana ni vema wakaanza kwanza na kata ya Saadani, lakini mwisho wa siku tuweze kuendelea na maeneo mengine.
Okay. Sawa sawa. Huyu ni diwani wa kata ya Saadani, Mheshimiwa Mtono ndo ambaye niko naye hapa, msikilizaji ambaye unatusikiliza, na kama ulivyomsikia akizungumza akielezea kuhusiana na kata yake namna ambavyo imenufaika na elimu ambayo inatolewa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa sasa hali ikoje kwenye upande wa kata yako sasa baada ya mradi kuingia na sasa hivi umetekeleza kuanzia Julai mpaka sasa tunaona ni miezi kadhaa sasa na tunaenda kwenye kota ya pili. Tuambie ni yapi ambayo unaweza ukajivunia kwamba amefanywa na mradi na anaonyesha matokeo makubwa.
Kimsingi ambacho naweza kujivunia, kwanza hapa studio tuko na mama moja ambaye ni mnufaika wa mradi huu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kujivunia kwamba baada ya kutoa elimu hakuna mtu aliyesubiri apeleke ofisini, apeleke wapi.
Okay.
Kwa sababu elimu kwenye mkutano wa hadhara ilitolewa kwa wanaume na wanawake wote kwa ujumla. Kwa hiyo hata wanaume waliokuwepo walielewa. Mwisho wa siku akamuita dada yao, si mjomba wao, shangazi yao, ili waweze kumpatia haki yake. Kwa hiyo naomba niseme kwenye kata kwa saizi mambo yako shwari sana. Na nirudie kusema jana tulikuwa na viongozi wa vijiji na kadhalika. Wameendelea kuomba kwamba wanaomba huu mradi ungeendelea kutoa elimu zaidi kama nafasi inaruhusu, ili watu wote waweze kuwa na uelewa sawa. Kwa hiyo najivunia sana kwamba kata sasa ni shwari, naamini migogoro itapungua, hakutakuwa na makesi yale ya watu kwenda baraza si la kata, wilaya na kadhalika.
Okay. Namna hiyo msikilizaji, bado tuko pamoja nawe, endelea kushiriki kutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0766 74 42 92. Kutumia ujumbe wako mfupi nasi tutausoma hapa. Lakini Diana Msimba huyu ni mnufaika wa mradi na tunataka tu atupe japo kidogo historia tu ya kwamba hali ilikuwaje kwake kabla ya elimu hii haijamfikia, hali ilikuwaje? Karibu sana Diana.
Asante sana.
Habari za nyumbani Diana, karibu, na naomba wajuze tu wasikilizaji, kabla hujapata elimu hii ambayo imetolewa na KAPs Foundation, ulikuwa katika hali gani?
Salama.
Yani ulivyokuwa, yani inavyozungumziwa haki ya wewe kumiliki ardhi na nini, ulikuwa unaelewa nini?
Yaani sisi kwa kweli mama yetu alikufa tukiwa wadogo sana.
Mm.
Tuliomba shamba kwa mjomba wetu, akatukatalia akasema hivi, nyinyi hamna haki hapa kwenye mashamba yetu sisi ya upande kwa baba yao yani.
Mm.
Sisi tukaamua tuache. Sasa baada ya kuwa kusikiliza kwenye mikutano, wanakuja wageni wageni wanatuelimisha.
Mm. Ah.
Mimi sikutaka kusubiri kwa sababu kitu kilikuwa kimeshaeleweka kwamba haki ni sawa, kumiliki ardhi wote ni sawa. Basi mimi nikafuatilia hilo swala, nikaenda kwa mjomba wangu mdogo ambaye hawajazaliwa tumbo moja na marehemu mjomba wangu huyo aliofariki, ambaye alikuwa ananyima ardhi huyo ni mdogo wake.
Ah.
Basi akanisimamia, nikaenda kumtoa maelezo yangu, nikasema hivi, naomba mjomba na mimi nipate haki yangu pale kwa upande wa mama.
Ah.
Mjomba akasema ila haki unayo. Nikasema mbona hata kwenye mikutano wanaongea hayo na vipeperushi tumepewa, tumesoma kwa makini, tumevielewa.
Mm.
Sasa kwa nini mimi nisipate? Akasema twende nikashirikiane na wenzio, nikushirikishe, tuambie wenzio ili niwagawashe. Kwa kweli aliwaita wale wenzangu kwa sababu yule mjomba wetu alishafariki. Tulikubaliana. Wakasema haya, akasema yule mjomba akasema hivi aliyetusimamia. Akasema hivi, hivi nyinyi mkisema mnyime huyu akiwashtaki mtapata kesi kwa sababu naye ana haki kwa upande wa mama yake kumiliki hii ardhi.
Mm.
Tukakubaliana, nikapewa kipande, japokuwa sehemu zingine waliziuza, mimi sikutaka kufuatilia walikouza.
Mm.
Nilitaka nipate pale pale palipo baba. Kwa hiyo nimepachukua, ninapo mpaka sasa.
Mm. Ndio mpaka sasa unapatumia vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini kabla ya kupewa elimu hii ambayo ilikufanya mpaka ukainuka kwenda kumtafuta mjomba, hali ilikuwaje?
Mimi hali yangu kwa kweli ilikuwa sio nzuri sana kwa sababu mashamba walivyotunyima wale, nikawa na babaika babaika sehemu za kulima.
Mm.
Mara si kule tumegawana kwa baba yetu, tuko wengi, nikawa nalima sehemu ndogo sana.
Mm.
Kwa hiyo nilivyopata pale pakawa pameongezeka kwa kweli.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaambia sasa hata uhakika wa chakula upo wa kutosha sasa.
Kama nitakuwa nimepatunza vizuri.
Okay. Na kubwa zaidi nafikiri ni kuendelea kupaboresha sasa.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Kuna wanawake, kuna vijana, kuna mabinti wanakusikiliza muda huu. Walikuwa hawajapata elimu ndo wanapata hii elimu.
Sawa sawa.
Unawaambia nini?
Mimi ninachowashauri na wenzangu wafanye kama nilivyofanya mimi.
Mm. Mm.
Wadai haki zao kwa upande wa mama zao.
Mm-hmm.
Kama walikuwa wananyimwa kama mimi mwanzo, nao sasa hivi kwa sababu haki imeshakuwa ni sawa na kitu kinaeleweka, nao wadai wapate haki zao.
Mm. Ah. Okay. Sawa, moja kati ya mafanikio naweza nikasema, na kama tulivyomsikia dada yetu Diana Msimbwa ni mnufaika huyu akielezea ushuhuda wake kwamba yeye amenufaika kwa uzuri kabisa, na kilichomfanya ni kwamba yeye aliamua kuchukua hatua mwenyewe, hakusubiria nani wala nani. Na siku zote wanasema ukitaka haki unatakiwa wewe mwenyewe uwe wa kwanza kuitafuta hiyo haki. Ukisema usubirie mtu akupambanie kidogo inaweza kuwa ni shida. Amepata elimu, amefunguka, ameelewa, akaenda kule. Na wale wajomba baada ya waoga kwamba tunaweza tukashtakiwa kwa sababu haki ipo na sheria inazungumza, watu wametoa ardhi. Kwa hiyo hata wewe msikilizaji ambao unatusikiliza bado una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kudai haki yako na kupata ardhi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri zaidi. Hii ni Nuru FM 93.5. Bado niko pamoja na wewe msikilizaji, lakini kumbuka niko na wajumbe wengine na niko na huyu anaitwa Akleda Moses Mtono, huyu ni mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji cha Tamalang'ombe. Utamsikia dakika chache zijazo baada ya mapumziko mafupi msikilizaji. Hii ni Nuru FM, endelea kuwa pamoja nasi. 35 msikilizaji, bado tuko pamoja na wewe, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tukirejea tutapata nafasi ya kumsikia Akleda Moses Mtono. Huyu ni mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji cha Tambalang'ombe. Tambalang'ombe. Hicho ni kijiji ambacho kinapatikana kule wilayani Mufindi, na tuko naye hapa tayari amekwisha fika. Na kifupi tu nataka nifahamu kutoka kwako Akleda, kubwa zaidi ni kwamba katika kijiji chako wewe ni mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji. Kwanza kama mjumbe, kazi yenu kubwa ni nini?
Asante kwa nafasi hii.
Kama mjumbe, kazi yangu ni kuhamasisha kwanza, ni kusikiliza wale wanaokuwa wana kesi zinazohusiana na haya mambo ya ardhi na hasa mali, na baadaye kuwasaidia kuwaelekeza ni wapi wanakostahili kudai haki zao.
Okay, kwa hiyo kazi yenu nyinyi kubwa ni kuwasubiria waje, afu mwelekeze kwamba jamani, kwa kesi yenu hii nataka mwende sehemu fulani.
Na pia hata hivyo kuwahamasisha. Kuna wengine wako tu mitaani hawaelewi waende wapi. Kwa hiyo pale tunapokuwa tumeuona mgogoro hata kama haujatufikia, tunawaelimisha na kuwahamasisha ili waweze kuzitambua haki zao na kuweza kuzidai.
Unahisi kama mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji cha Tambala Ng'ombe, mradi huu unaweza kawa umefanya kazi kwa sehemu gani katika kuhakikisha kwamba wanawake katika kijiji chako kwanza wananufaika, lakini pia elimu inawafikia?
Ni asilimia kubwa kwa sababu kule vijijini tunahamasisha, kuna vikundi vya wanawake. Kwa hiyo kupitia hivyo vikundi ndo tunakoenda kuwapitishia hiyo elimu. Na kupitia elimu hii ni wengi sana ambao wamehamasika na wameshatambua ni wapi pa kudai haki na wameshajua kwamba kumbe na wao wana haki sawa na wanaume. Kwa hiyo nina uhakika hii elimu imewafikia wote na wamehamasika.
No. Wamehamasika kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Sawa, wanawake wamehamasika, na wewe mwanamke ambaye unatusikiliza bado una nafasi kubwa kabisa ya kuhamasika ili kuhakikisha kwamba unachukua nafasi ya kuweza kudai haki yako na mwisho wa siku nawe kuwa vizuri zaidi. Ni rejea tena kwako afisa ardhi. Nirudi tena kwa upande wako bwana afisa ardhi, bwana Simeon Mbago. Labda pengine Simeon, nitaka nifahamu tu kama afisa ardhi, wajibu wako wewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanamke ama wanajamii wanapata ardhi kwa usawa, wajibu wako wewe ni upi? Lakini pia tufahamishe utaratibu kamili ili mtu aweze kupata ile hati yake kwamba sasa hii ardhi ni ya kwangu, anatakiwa afanyeje? Karibu.
Okay, kwa sisi ni watu ambao ni watekelezaji wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tunafuata misingi na matakwa ya kisheria yanasemaje. Kwa hiyo tunavyosema shughuli zangu ambazo nazifanya zipo. Kwa mfano mimi pia kazi yangu mojawapo ni kutoa elimu kwa wananchi.
Sawa.
Elimu inahusu masuala ya sheria za ardhi ambayo inahusiana na upatikanaji, utumiaji na umiliki wa ardhi kwa ujumla. Lakini pia huwa tukishaanza kutoa elimu wakati wa kumilikisha, huwa tunatoa elimu wakati tunafanya kazi za kumilikisha, tunatoa elimu kwamba makundi yote yana haki ya kumiliki hiyo ardhi.
Ndio.
Taratibu ni zile zile, hazibagui kwamba we mwanaume we mwanamke, taratibu zinafanana sababu sheria imetoa taratibu hizo kwa Watanzania wote. Kwa hiyo taratibu, kwa mfano tuchukulie kwa hadhi ya kijiji, maana ardhi ina makundi yake. Kwa hiyo kuna kundi la kawaida, kuna kundi la hifadhi, alafu kuna kundi la ardhi ya kijiji. Sasa tunazungumza hapa, tunazungumza content ya kundi la ardhi ya kijiji ambacho 90% hizi tamaduni na mila ambazo wengi zinawaathiri sana. Utaratibu wa kusema muombaji yoyote mwenye kipande cha ardhi ambacho amekipata kihalali, amepata kwa kufuata misingi ya kisheria, anapeleka maombi yake kwenye serikali ya kijiji, kwa sababu serikali ya kijiji ndiyo msimamizi mkuu wa ardhi ya kijiji. Maombi yake yanajadiliwa kwenye kikao kile cha wajumbe 25 kwa maana serikali, alafu baada ya hapo kinaenda kujadiliwa pia na wananchi wote kwamba bwana fulani ameomba ardhi hii ili apimiwe apate hati. Wananchi pamoja na serikali wakiruhusu, sisi huku tunakuwa tuna pingamizi lolote au mjadala lolote. Kinachofanyika ni kufuata taratibu za kisheria, kumwandalia hati huyo muombaji. Kwa hiyo hatuwezi kusema huyu mwanamke huyu mwanaume. Kwa hiyo sisi tunachofuata maombi yaliyoletwa yale ndio tunashughulika nayo, ili mradi tu taratibu za kisheria zimefuatwa, hicho ambacho tunakisimamia. Lakini pia tunahamasisha kwa wale ambao ni wanandoa kwamba wamiliki ardhi kwa pamoja, kwamba ili kusionekane baada ya mmoja wao pengine kuondoka, tunasema kufariki. Sasa kuondoka, ili anaobaki asihangaishwe na pande zingine za ndugu ambazo watakuja kuvizia hiyo mali iliyobaki. Ukiandika jina la mwenza wako pale, ina maana umeshampa ulinzi wa yeye na familia yake, kwa sababu warithi halali kisheria Ni mjane au mgane pamoja na watoto wake
Nao ndio warithi halali wa kisheria.
halali wa kisheria.
Okay, sawa. Nashukuru sana kusikia hayo. Na msikilizaji, tukiwa bado tunaendelea na niko pia na Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mtono niko naye hapa. Labda Mtono, nitamani tu kufahamu tu utueleze kipindi cha nyuma hali ilikuwa ikoje? Tueleze tu kipindi cha nyuma hali ilikuwaje?
Okay, nashukuru. Kwanza tu niseme kwamba kama ambavyo tumeeleza awali, kipindi cha hali ya nyuma hakikuwa, niseme hakikuwa kizuri. Niseme hakikuwa kizuri kwa sababu kilikuwa na ubaguzi. Kilikuwa kinaonyesha kwamba mwanaume ni mtu zaidi kuliko mwanamke, lakini wakati katiba yetu inasema binadamu wote ni sawa. Kwa hilo tunaomba tu wasikilizaji watambue hilo, na hata kama mtu hajabahatika kufikiwa na mradi huu, lakini ajue kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema binadamu wote ni sawa. Nikisema maana yake mwanaume na mwanamke wote wana haki ya kumiliki mali yoyote ile. Lakini pamoja na hayo tu niseme kwamba kabla ya mradi huu wa KAPs Foundation tulikuwa na mradi ambao unatoa hati miliki za kimila pale kwenye kijiji cha Igoma na kijiji cha Tambarang'ombe, na tulipata hati 250 kila kijiji, na mimi pia nilishiriki kuzigawa zile hati kwa maana kuzinduzi kwa kuwagawia ambao wamebahatika kupimiwa maeneo yale. Lakini kikubwa ambacho kilijitokeza ni kwamba katika hati 250, kwa mfano kijiji cha Igoma, unakuta hati ambazo zina majina mawili ya mume na mke hazizidi 5.
Yaani hazizidi tano kwa maana hiyo, yani aha.
Sasa hilo pia lilijitokeza kwa sababu kama nilivyosema kwamba pia uelewa wa watu wenyewe, hasa kina mama, walikuwa wenyewe moja kwa moja wanajishusha chini, anajiona yeye mwenyewe kulingana na utamaduni, anajiona hana haki. Kwa hiyo likitokea zoezi la kupima, pengine hata leo anaenda kupima watu, yeye haendi hata kwenda kabisa, anasema baba ndiyo aende. Sasa lile lilitoa nafasi kwa wanaume kweli kujimilikisha mali.
Okay.
Kwa hiyo likajengeka kwa jamii na jamii na tamaduni zikaendelea, mwisho siku ikazoeleka kama ni sheria.
Mm.
Kumbe ulikuwa tu ni utamaduni ambao umezoeleka, sio sheria. Lakini baada sasa ya kuja hii elimu sasa haya mambo yameanza kubadilika. Kuna elimu hii imetolewa na wanaume wako tayari, na kuna baadhi ya wanaume wamekuwa wakisema sasa mimi niko tayari kummilikisha hata dada yangu na mtu mwingine, kwa sababu ametambua kwamba umiliki wa ardhi au mali ni kila mmoja na haki kwa maana ya usawa. Kwa hiyo tu niseme katika kata yangu naamini kwamba baada ya mwaka mmoja ujao, huu mradi una muda mfupi sana, lakini tumeanza kupata matokeo ya haraka. Kwa imani yangu kwamba siku hadi siku wale ambao pia hawajafikiwa na elimu na pengine wengine wanakuwa na ugumu kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo sisi kama mimi kama kiongozi pia nitaendelea kutumia nafasi hiyo kwenye mikutano yangu, kwenye vikao, kuendelea kutoa elimu. Kwa sababu nikitoa elimu watu wakielimika, nitaongoza jamii ambayo haina migogoro. Kwangu mimi kazi itakuwa ni rahisi kuitawala kata ya Saadani.
Okay, sawa. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo alishuhudia Mheshimiwa Diwani kwamba katika amini hati 200 na kitu afu hata tano hazifiki ambazo zinaonyesha wanawake, maanake mfumo wa huduma inaonekana bado upo unatawala. Sasa shida kubwa unahisi labda pengine nini kifanyike sasa ili kuhakikisha kwamba mwanamke bado anakuja kujiona na yeye ni superior, kwa sababu bado inaonekana wengi wanajiona tu ni watu wa chini na nini na vitu kama.
Tu niseme kwa sasa, niseme kama hatua sasa tu, sisi tuseme kata ya Saadani tumeshafikia lengo. Nasema tumeshafikia lengo sababu umeshaingia mradi na umeshatoa elimu na mabadiliko tumeanza kuyaona. Kwa mimi sasa tu niseme tu kwamba ambacho sasa wenzetu KAPs Foundation niende kuwaomba. Kwa sasa wameishia kutoa elimu, lakini wako kina mama ambao ni wajane, hawana uwezo hata kipewa ile ardhi, hana uwezo kuweza kukatia ile hati. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi kama kiongozi wa eneo lile kwa kuwasaidia kina mama. Basi tuombe siku nyingine mradi wao kama ukiisha phase out, basi mradi mwingine waje na mradi wa kusaidia sasa kwa kukatia hati moja kwa moja ili uweze kumiliki ardhi ambayo umepewa.
Okay, hiyo kwa upande wa wajane na wale ambao kidogo wanakuwa na changamoto zingine. Sawa, asante sana. Huyu ni diwani wa kata ya Saadani kama ulivyomsikia msikilizaji ambao unatusikiliza popote pale ulipo. Ni rejea tena kwa mratibu Bwana Amos. Nirejee tena kwako na kubwa zaidi ambalo nitamani kufahamu kutoka kwako Bwana Amos. Kwanza moja, kwa nini mlichagua kata ya Saadani? Lakini pili, wakati mmeenda kutambulisha mradi, mapokeo ya watu ilikuwaje kwaje? Karibu sana.
Asante. Sababu ambazo zilitufanya tuchague kata ya Saadani, Kwanza ni kutokana na utafiti ambao ulifanywa na shirika linaloitwa Haki Ardhi, ambalo ni shirika lisilo la serikali, shirika liko Dar es Salaam. Lilifanya utafiti kwa baadhi ya mikoa Tanzania na kubaini mikoa kadhaa ambayo ilikuwa na matatizo mengi sana na migogoro mingi ya masuala ya ardhi, ukiwemo pia mkoa wa Iringa, Morogoro, Arusha, Manyara na Singida. Na kwa sababu hiyo na sisi tukaamua kufanya mradi wetu katika mkoa wa Singida, hususan kata ya Saadani. Na kwa nini Saadani? Sababu ambayo ilitufanya sisi tuchague Saadani, kwanza ni kijiji ambacho kimepimwa na kina mpango bora wa matumizi ya ardhi. Kwa sababu lengo letu sisi tulijikita kwenye swala zima la kumwezesha mwanamke aweze kutambua haki yake ya kumiliki ardhi, lakini pia utoaji wa zile hati miliki za kimila kwa mwanamke ili aweze kupata haki ya kumiliki hiyo ardhi kisheria. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ambayo ilitufanya sisi tuchague Saadani kama mojawapo ya kata ambayo tunatekeleza mradi wetu wa kumwezesha mwanamke aweze kutambua haki zake za msingi. Lakini pia wakati tunatambulisha mradi hatukupata changamoto, tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa viongozi, kwa maana kuanzia mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata pamoja na viongozi wote walitupa ushirikiano mzuri sana, na ndio maana leo hii tumeweza kufika mbali zaidi, kwa sababu mafanikio makubwa tumeweza kuyaona kwa kipindi hichi ambacho tumeweza kutekeleza mradi wetu katika kata hii. Kwa hatukukutana na changamoto.
Okay. Sawa sawa. Lakini katika historia tu ya wakazi wa eneo lile wanakuambia baada ya elimu hii watu wa eneo lile wanasemaje?
Tumeweza kuona mabadiliko makubwa ya uelewa, kwa sababu baada ya elimu tumeweza kuona wananchi wakipeleka kesi mbalimbali kwanza kwenye serikali ya kijiji, kesi ambazo zimetokana na migogoro ya ardhi. Kwa hiyo hii tunaona kabisa kwamba ni matokeo mazuri sana ya huo mradi, kwa sababu baada tu ya elimu tumeona wananchi wengi wakijitokeza kwenda serikali ya kijiji kwa ajili ya kupeleka kesi mbalimbali na kuhitaji msaada wa kisheria ili waweze kutatua migogoro yao. Lakini pia wananchi wameelewa zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna kesi zingine baadhi ya wanawake walikuwa wamedhulumiwa au wamekosa haki ya kuweza kumiliki ardhi, lakini tunaona baadhi ya wanawake hao wameweza kumilikishwa ardhi kisheria. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa ambayo sisi tunayaona.
Okay, kwamba ni mafanikio kwa sehemu kubwa, naweza ukasema kwamba ametoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko vizuri zaidi. Msikilizaji, endelea kushiriki kwa pamoja na sisi. Huyu anasema jamani, mtufikie huko Kilolo, kijiji cha Utengule, wanawake wananyanyasika kuhusu ardhi. Ukiomba kwa mme akugawie sehemu, anakuambia mashamba yapo kwenu kwa baba yako. Elimu bado haijatufikia kabisa. Huyu ni mkazi wa Kilolo, kijiji cha Utengule, anasema hivyo. Lakini Levina Mwagama kutoka Chuo Kikuu cha Iringa anasema je, kuna sheria kuwa mwanamke na mwanaume wana haki sawa ya kumiliki ardhi? Yaani kwamba kuna sheria ambayo inasema mwanamke na mwanaume wana sheria ya haki sawa kwenye upande wa umiliki wa ardhi. Nafikiri kitu kama hicho. Lakini Christina Fungo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa pia naye anauliza swali, je, kuna kifungu katika sheria inayosema mwanamke ana umiliki sawa na mwanaume katika ardhi? Anasema hivyo. Lakini Christina Brighton Fungo, huyu mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, anasema, anaulizaje? Anauliza je, kuna kifu? Sasa kifu sijajua.
Kifungu.
Kifungo nafikiri kitu kama hicho kanamaanisha. Sawa, lakini ndugu zangu, kati ya wakati ambao tupaswi hata kugombana kisa ardhi ni kipindi hiki, kwani velocity ya ardhi kutumeza ni kubwa sana aisee. Anasema hivyo huyu, hajataja majina yake, lakini yeye ameuliza tu hivyo, ametuma ujumbe wake wa aina hiyo. Naomba ni rejee tena kwenu. Karibu afisa ardhi, karibu.
Labda mimi nitolee ufafanuzi wa kuhusu sheria.
Ndio.
Tokea mwanzo nilivyosema kwamba katiba yetu sisi iko wazi. Hiyo ndo sheria mama ya Tanzania, kwamba kama kuna sheria nyingine ambayo itakuwa inamnyima haki itakuwa inaenda tofauti na katiba, na kisheria, sheria yote inaenda tofauti na katiba, hiyo sheria ni batili.
Ndio.
Kwa hiyo haki ya msingi ya kwanza tunaipata kutoka kwenye katiba. Katika ibara ya 24 inasema watu wote tuna haki ya kumiliki mali. Sasa mali ikiwemo ardhi. Lakini pia ibara ya 12 na ibara ya 13 ya katiba Pia vinasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hilo tu kikatiba tumeshaanza kulindwa. Kwa hiyo mwanamke naye analindwa hapo. Tukija kwenye sheria za ardhi, ukiangalia kifungu cha 161 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, pia kinatoa haki ya kumiliki ardhi kwa watu wote, kwamba haijalishi huyu ni mwanamke au mwanaume. Lakini sheria hizi zote mbili zimeendelea kusema wote wana haki ya kumiliki ardhi kwa usawa. Hata kwenye sheria hizi za utatuzi wa migogoro pia wanawake wanashirikishwa moja kwa moja kwenye swala la maamuzi. Kwa mfano, umekuta wajumbe wa baraza wamekuja hapa wakina mama wote, kwamba wapo kwenye mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi, kwamba wanashiriki moja kwa moja wao na sheria inawatambua kwamba wasipokuwepo hilo baraza ni batili, kwamba kwa kuna sheria inayolinda wakina mama moja kwa moja kumiliki, kupata na kutumia ardhi na pia kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi vinavyohusu ardhi. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, sheria ipo na ipo kwa ajili ya watu wote wa Tanzania.
Okay, sheria ipo na ipo kwa watu wote wa Tanzania. Haya, mwingine nafikiri sijui kama kuna swali jingine ambalo lijijibiwa kutoka kwenu. Lakini wakati wa kupitia nambari ya 0713 kama una swali lolote unaweza kauliza kupitia nambari ya 0713 82 29 89. Nambari ya ujumbe mfupi yenyewe ni 0766 74 42 92. Kwa hiyo 0713, hiyo ni nambari ya kupiga 0713 82 29 89. Kupitia nambari hiyo basi unaweza kama una swali na vitu kama hivyo. Ni kweli wanaume wanatunyanyasa sana wanawake kuhusu ardhi, ni bora wapewe elimu ili iwe haki sawa. Anaitwa Salima Kudege, anatoka Dar es Salaam, anasema hivyo. Lakini haya, okay, najaribu kuangalia baadhi ya maswali. Okay, sawa, huyu hajauliza swali. Sawa sawa, tuko pamoja hapo studio. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja, wewe ambaye uko pamoja na sisi tunashukuru sana. Wakati tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kile ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo, kuna simu ya msikilizaji hapa. Kwanza tumsikize huyu hapa. Karibu sana msikilizaji.
Halo, kwa jina naitwa Rose Ngodewa, anatokea Ikilango.
Lucy kutoka Igingilanyi.
Ndio.
Ndio, karibu Lucy.
Hii sheria ya kumiliki ardhi, yaani pia wanawake ndio tunaonyanyaswa sana. Utashangaa wewe na mume wako mmejenga nyumba na mnakuwa mna shamba ambalo mnalima pamoja. Inafika wakati mmegombana, mwanaume anakwambia nenda kwenu, wakati yeye ulimkuta hana hata kibanda. Sasa hapo yani inakuwa ngumu sana, na wewe mwingine unakuwa una hasira, anakutukana mbele za watu, na wewe unachukua kweli uamuzi wa kurudi nyumbani. Kwa kweli yani hawa wanaoelimisha mambo ya sisi wanawake kumiliki ardhi watutembelee sana huku vijijini, kusudi na hata hao mabwana zetu wao wanaelewa hili somo, kusema na sisi tunahitajika tuwe tunamiliki mali, sababu tumelima pamoja.
Okay, sawa, nashukuru sana kutoka hapo Igingilanyi. Asante kutoka Igingilanyi. Waelimishaji mje mtupe elimu huku kwetu Hambingeto, wadada wananyanyasika kaka zao juu ya urithi wa ardhi. Unakuta mzazi katoweka kawaachia ekari 50. Unakuta kaka anasema wewe dada nakupa eka moja. Ni kweli jamani? Majeto Sanga huyu anatoka Uhambingeto, wilaya ya Kilolo, naye anatoka huko, naona naye ameelezea kuhusiana na changamoto hiyo na vitu kama hivyo. Naomba nirudi tena kwenu kwa sababu ya muda. Kwa machache hayo ambayo amezungumza, sijaona kama kuna swali kubwa, lakini zaidi tu ni ombi kuweza kuwafikia baadhi yao. Maeneo ya vijijini imeonekana ndio maeneo yenye wahanga wengi zaidi kwenye hili jambo. Labda pengine kama mradi sasa, mna mpango wowote wa kuweza kuwafikia hawa wakazi wa Uhambingeto na maeneo mengine, au utaratibu wenu ukoje? Karibu.
Asante, tunashukuru pia kwa kupata maelezo kutoka kwenye kijiji cha Gingilanyi na Kilolo. Kimsingi tunatamani kuwafikia Watanzania wengi zaidi, lakini kitu ambacho kinachoweza kutufanya sisi tufike huko ni uwepo wa fedha ambazo zitatusaidia sisi kupeleka elimu hii mbali zaidi. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kupata fedha, nadhani tutaangalia namna ya kuweza kufika katika maeneo mengine pia, hususani kwenye hivi vijiji vya Gingilanyi na huko Kilolo.
Okay.
Valence Robert Mioya, huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa, anasema nawapa pongezi studio kwa elimu hiyo kwa wananchi. Lakini je, kwa wale wanawake walionyang'anywa ardhi zao na hizi shule za serikali inakuwaje? Hili ni swali kwamba kuna wale wamenyang'anywa ardhi na shule za serikali. Sasa nafikiri hiyo iliko nje kidogo ya KAPs kwa sababu wao wanahusika na swala zima la haki kwa wanawake. Sasa yeye anasema kwa wale ambao wamenyang'anywa shule, labda afisa ardhi kama unaweza kutusaidia kwamba kuna wanawake wengine unakuta walinyang'anywa ardhi na shule za serikali. Karibu.
Kwa sisi upande wetu wa Mufindi, kwa sababu siwezi kuzungumza sehemu nyingine, si ndio?
Ndio.
Sisi kule taratibu za kisheria za utoaji wa maeneo zinajulikana na tunazifuata, kwamba serikali inavyotaka kutoa eneo kuna taratibu zake, ambayo shule tunajua ni maslahi ya umma, shule sio kusema ni mtu binafsi.
Ndio. Ndio.
Ndazungumza tu kiujumla kama utaratibu wa kisheria kwamba utoaji wa eneo lolote lile ambalo linaenda kuhudumia jamii, serikali inatoa, na wale waathirika na huo utoaji mara nyingi wao wanalipwa fidia.
Okay.
Huo ndio utaratibu ambako kwa sisi Mufindi hilo ndilo linafanyika, ndio tunaofanyika.
Oh. Ndio utaratibu ambao unafanyika kwa upande wa Mufindi.
Sasa sijui kwa maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwa kwetu, kwa hatuna hizo kesi.
Sawa. Sawa sawa. Tunaelekea kwenye kota ya pili. Tupo kwenye kota ya pili, labda pengine nirudi sasa kwako mratibu, na mradi ni wa miezi 8. Tumeanza Julai, Februari tunakwenda kumaliza. Nafikiri mmefikia lengo la kila ambacho mlikuwa mmepanga kukifikia.
Ya tumefikia kwa sababu lengo letu kubwa ni kufikia watu wengi zaidi, na target yetu tulikuwa ya kufikia watu 1300, lakini mpaka sasa idadi yetu tunaona tumefikia karibu ni watu 4066. Kwa hiyo tunaona kwamba tunafikia malengo makubwa ambayo tunaona, lakini pia tulikuwa na target ya at least kuwa na kesi kama 20, kupata kesi 20 ambazo zimekuwa solved kwenye hiyo kata ya Saadani. Lakini mpaka sasa tuna takwimu takriban kesi 15 ambazo tayari zimesharipotiwa kwenye ngazi ya kijiji na zingine zimeshatatuliwa tayari, lakini zingine ziko kwenye process ya kutatuliwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka mradi huu utakapokuwa tuna phase out, kuna mambo mengi na mafanikio makubwa ambayo tutakwenda kuyaona.
Okay, sawa. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa pamoja nasi tangu ilipotimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kuna mengi umesikia, umemsikia Simon Mbago, huyu afisa ardhi wilaya ya Mufindi, lakini Amos Msambila huyu ni mratibu wa mradi. Umemsikia Ashili Mtono, diwani wa kata ya Saadani, lakini Diana Msimbo huyu ni mnufaika wa mradi, lakini Veronica Chapuga naye umemsikia hapa mjumbe wa ardhi, lakini Akreda Moses Mtono pia amesikika kupitia hapa pa Nuru FM 93.5. Kumbuka mradi huu wa haki za wanawake kwa upande wa haki za ardhi kwa wanawake ni mradi wa miezi 8 kama nilivyokujuza, na ulianza tangu mwezi Julai mpaka Februari, ndio utakwenda kumalizika chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society. Mimi naitwa Dennis Nyali, ni washukuru sana wote kwa kuwa pamoja nami tangu tulipoanza kipindi hiki. Panapo majaliwa tena msikilizaji, tukutane wakati mwingine tena. Hii ni Nuru FM 93.5.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Mwanasiasa ni mwanasiasa.
Au sio?